Wanangu, msipige kelele. Mkipiga kelele tu tumekwisha, watatuua.
Walikuwa hapa hapa. Sasa kwa ameenda wapi? Nahisi atakuwa kwenye hiki hiki kichaka. Tuendelee kuwatafuta.
Kwenye kichaka? Wanangu, hebu nisubirini hapa hapa, nakuja sasa hivi. Kaeni kimya.
Naamini watakuwa kwenye hiki hiki kichaka.
Haina haja kututafuta. Lengo lenu nyinyi sikutuua. Ni uani, niacheni watoto wangu. Ni uani.
Mama, kuna nini? Tulikuwa tunacheza kule nyuma mimi na Joani. Tunasikia kelele. Nini shida mama?
Kisoda, Joani, mpo salama?
Mama, sisi tuko sawa. Kwani kuna nini mama? Au utakuwa umemmisi baba? Maana toka aondoke hajawahi kurudi. Pengine ndio maana unamwaza sana. Si ndio hivyo mama? Umemmisi eh?
Hapana wanangu, sio hivyo. Unajua haya maisha ya usingomaza yanachosha sana. Sio tu kummisi baba yenu. Nawaza ni jinsi gani nitapambana ili mpate kula. Maana kama mnavyojionea wanangu, baba yenu toka alivyoondoka, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nijue nyie mnakula nini, mnavaa nini. Na ninawapenda sana, na ndio maana sihitaji mzurike.
Usijali mama, haya yote yatapita tu. Baba atarudi na atakusaidia majukumu.
Usijali mama, sisi tunakupenda. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Sawa wanangu, nawapenda pia. Sasa mje kumalizia kuosha hivi vyombo. Mimi naelekea kwa Mama Roda, naenda kukopa unga mpate kuja kula.
Uko wapi baba? Mbona kimya kimezidi? Tunaishi kama yatima, ilhali unayo pumzi. Mitaani tunachekwa, dharau ndio mavazi yetu.
Watu wanabakwa, watu wanachukuliwa nyeti zao, watu wanauana wao kwa wao. Yaani imefika hatua hivi sasa mtu haoni ajabu kumchinja mama yake mzazi. Shingo mtu anatupa huko. Yaani anamchinja kinyama kama vile anachinja mnyama mwenyewe. Kumbe ni mama yake mzazi. Na hii yote sababu tu ni maisha. Hebu imagine hivi sasa tunazungumza mimi na nyinyi, kuna watu wamesafiri wameenda mbali sana na familia zao. Mbali huko far away. Wakati huo huo familia zilizoachwa nyuma huko sasa zinapitia madhara mbalimbali. Unaelewa? Kuna watu humo watakufa wagonjwa. Kuna wanafunzi watapigwa mimba. Kuna usaliti humo utatokea. Yaani kuna namna tofauti tofauti zinazosababisha familia kusambaratika zinatokea kwenye hiyo familia kwa sababu zimeachwa wakati ambao kichwa kimeenda mbali kutafuta. Sasa yule mtu ambaye kaenda kutafuta, Mungu ibariki, yule ambaye alienda mbali kwa ajili ya kuitafutia familia yake, anapata alichoenda kukitafuta huko. Imefika muda sasa anarudi zake nyumbani. Anayokutana nayo kwenye familia sasa. Atarudi hapo atakuta mke wake kipenzi ana mimba. Aidha kaolewa na mwanaume mwingine. Mama yake mzazi ambaye kamwacha mgonjwa na ndiyo ambaye alikuwa kampushi yule bwana mpaka anaenda mbali kutafuta, yule mama kafariki. Unaelewa? Watoto umomo, kuna wengine wamepigwa mimba vile vile, kuna wengine wamekuwa wauni umomo. Yaani ni mchanganyo wa akili.
Hebu vuta picha sasa kama inakutokea wewe.
E Mungu, naimisi familia yangu. Nipo mbali na familia yangu na sijui wanaendeleaje. E Mungu nibariki basi nirudi kuiona familia.
Baba Kisoda, mbona kama hauko na sisi katika haya mazungumzo? Ni nini umekifikiria?
Alichokizungumza kanizungumza mimi mtupu. Ewe imagine ni mwaka mmoja umepita tokea nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta hayo maisha yenyewe ambayo sijayapata. Sija kuwasiliana na familia yangu, nimemwacha mke na watoto wawili. Unajua inaniumiza sana. Je, nisipopata maisha, mke na watoto nitawakuta vipi? Nitawakuta vipi mke na mwana? Na kinachoniumiza zaidi, umesikiza vizuri mazungumzo yake kwamba unaweza kukuta mke wako kaolewa, watoto wamepewa mimba. Sitaki hayo yote yatokee. Naomba nirudi niwakute wanangu, nimkute mke wangu. Nikifika nyumbani mke anikumbatie, watoto wanirukie rukie. Nataka hilo.
Baba Kisoda, hauna haja ya kulia ndugu yangu. Eh? Usisahau kwamba wewe ni mwanaume. Alafu wakati huo upo kwenye njia sahihi ya utafutaji. Jambo la msingi sasa sio wewe kulia, isipokuwa unatakiwa ukomae kiume. Alafu aombee Mungu hiyo familia ambayo umeenda kuitafutia huko nyumbani iwe salama, kisitokee chochote kibaya. Tuko pamoja? Ya, sasa hapo jambo la msingi, hebu naombeni mnyanyuke ndugu zangu, tuingie ndani tukale.
Sawa sawa kaka, tumekuelewa. Tukimaliza kula sasa, inabidi tuende katika ile kazi tukapige pige tumalize, ili mradi tu tupate hiyo shilingi 50,000 50. Na endapo kama ukipata hiyo shilingi 50,000, inabidi sasa ujitahidi utume hata 20,000 huko nyumbani.
Oh. E Mungu, naimisi familia yangu, nipo mbali na familia yangu na sijui wanaendeleaje. E Mungu nibariki basi nirudi kuiona familia.
Vipi?
Kaka, hebu subiri kwanza. Kile cha katikati kile nimekielewa kile.
Umemuelewa vipi?
Nataka kuongea naye.
Kasheni, unajua si mjini tunakuja kufuata vitu kama vile. Sasa wewe ukisema focus na wanawake wa mjini kama vile inakuwa issue. Alafu wanawake wa mjini wana sifa mbaya sana. Wewe kusoma hujui, hata picha uone. Wewe angalia jinsi walivyovaa. Hivyo unadhani unaweza kapenda mtu hapa? Kwa mfano wewe upate hata milioni 1, uende kukaa na mwanamke yeyote pale. Unadhani atakupenda wewe? Atakumalizia hela zako tu.
Sikia nikwambie, mimi naamini kwamba wale ni wamependeza tu. Hao watoto wazuri kama wale afu niwaache na kwa kinyonge. Hebu ngoja kwanza nikaongea naye hata mmoja tu. Subiri dakika moja. Warembo. Hi.
Hi.
Samahani. Mmependeza kweli. Naomba kuongea naye dada, samahani.
Yaani mwanangu wewe ulikuwa unanizuia bure tu. Mchumba mwenyewe anaonekana wajanja wale, afu amenyoka. Nimefika pale mchumba, mambo poa, mko fresh fresh. Sikia, mimi nahitaji kuongea na mtu mmoja hapa. Mchumba nikachagua ambaye namtaka. Pap, nimeongea naye afu kanipa namba. Kwa hapo kile kibaki ni mimi tu na kulonga afu hivyo. Jimbo liko wazi lile.
Shauri yako fashion. Ili mradi mimi nishakwambia jinsi wale walivyo. Wanawake wa mjini wana sifa mbaya sana. Na watu kama nyinyi huwa mnakumbuka shuka wakati wa pasha kucha.
Ah, shika pamesha kucha nini wewe Mustafa na mwanangu unakosa maneno ya kuongea. Sikia, vitu vizuri kama hivyo tusiishie kula kwa macho. Unaambiwa vitapita lakini bora kipite kwangu. Ah, vitu vizuri vile visinipitie. Tuondoke, achana navyo.
Sawa.
Uko wapi baba? Mbona kimya kimezidi? Tunaishi kama yatima, ilali unayo pumzi. Mitaani tunachekwa, dharau ndio mavazi yetu. Rudi nyumbani baba, japo
Sasa wanangu, mi natoka kidogo, naenda gengeni kununua samaki wale wa mafungu. Nikirudi nasonga ugali mje mle, sawa? Msitoke, si mnaona nimeanika nguo hapa eh? Mtaa wenyewe mnaujua, unavigagula kibao na wezi. Kwa hiyo kaeni hapo mtulie, sawa? Tumeelewana?
Sawa mama.
leo miaka imepita, hata sauti yako tumeisahau. Majirani wanatu
Ehe, Kisoda. Mama katuaga, kaenda kununua dagaa wa mafungu. Sasa ugali na dagaa wa mafungu haunogi. Pale chini bondeni kuna sehemu analima mchicha. Sasa twende tukaibe ule mchicha ili tuje kupika tule na ugali.
Ah, Joani. Je, tukikamatwa kule na ule ni mchicha wa watu. Hivi huoni kama watatupiga wenye shamba? Au kama hawajatupiga wanaweza wakaja kumwambia mama na mambo yakawa mengi.
Hamna bwana, wenye shamba hawezi hata kutukuta,
Joani, mimi sitaki bwana kuiba dhambi bwana, tunaweza tukakamatwa.
hawatatuona. Dagaa wa mwanzo bila mchicha watakuwa wachungu.
Aya, twende tukajaribu.
Oh, oh, yeah, yeah.
Oya, sikilizeni kwanza sawa. Umeona zile pale zile hela mwanangu. Zile tukizunguka nazo mitaani zile sita sita za kufikia.
Uhakika hapo mwanangu unyama.
Sema nini? Msicheleweshe muda. Cha kufanya, nyie tangulieni mchukue mzigo, mimi niangaze ngaze watu hapa.
Mama atatuchoma moto.
Mungu wangu ni mbali sana, ni mbali sana. Nipo ugenini, nitaishi na rafiki, kila kukicha ni mapambano, ni diki.
Nilikimbia umaskini nikatafuta maisha, lakini giza la ukuu limeanza kunitisha. Nauliza upepo, wanangu waendeleaje? Mama yao nyumbani anakabiliana naje? Moyo unavuja damu nikiwakumbuka, kila nikitaka kurudi woga unanichubua. Mungu, naimiss familia yangu, nipo mbali nao, moyo umejaa kovu na machungu. Sijui wanaendeleaje, sijui kama wamekula. E Mungu nibariki, nirudi kuiona familia yangu, nirudi kuiona familia yangu. Oh. Naogopa kurudi mikono ikiwa mitupu, majirani wasinicheke, wasinite mnyonge mbeberu. Wananitegemea mimi niwe nguzo yao, lakini hapa nilipo hata kivuli changu kina maumivu yao. Nawaza watoto wangu wanavyochekwa shuleni, baba yenu yuko wapi? Swali hili linaniwa moyoni. Mungu niongoze, nipate hata kidogo, nirudi kwa heshima, nimalize umbobero. Sina mwingine wa kumlilia, ni wewe tu. Bariki kazi ya mikono yangu, niondoe kwenye huu mkwamo. Natamani kuwakumbatia, natamani kusema baba nimerudi. Mungu, naimiss familia yangu, nipo mbali nao, moyo umejaa kovu na machungu.